Lakini pili, nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kibali chake alichonipa kuja leo huku kushirikiana na wana CCM wenzangu. CCM oye! Kusini Pemba hoye! Kaskazini Pemba hoye! Lakini tatu, nashukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ndiye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi upande wa Zanzibar, lakini pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi upande wa bara, mzee wetu Wasira. Hao nawashukuru sana sana sana. Kwa nini nawashukuru? Kwa sababu ya heshima ambayo wamenipatia, na nataka niwaambie Kusini, Kaskazini Pemba, Zanzibar na Tanzania kwa jumla, heshima hii siyo ya Chande. Heshima hii ni wananchi wana Chama cha Mapinduzi, hususan wana Pemba. Pemba oye! Nawashukuru sana wanachama wenzangu kwa mapokezi yenu. Mapokezi yenu ni mazuri, yalikuwa ni adhimu na adimu, mpaka nilikuwa napata kigugumizi cha kuongea kwa namna mlivyo nilaki na kunipokea. Mungu awabariki sana. Nami nataka niwaahidi kabisa kwa deni hii ambayo mmenikopesha, insha Allah nitawalipa. Na niwaambie Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ameniteua kwa nafasi hii, na siku ambayo halmashauri kuu ya CCM NEC na walipothibitisha kwa kupiga kura, alinong'oneza kanambia, tumekuteua utumishi na wewe sio mtumishi. Yaani mimi mtumishi na sio kwamba naenda kuwatuma watu. Nilimwambia Mheshimiwa Rais, hiyo mimi naiweza. Kawaida yangu mimi nilichagua mwenyewe. Hata wakati wa kampeni siku ya mwanzo niliwaambieni maneno matatu. Neno la kwanza niliwaambia, naomba mniamini, nitajiaminisha. Neno la pili nikawaambia, naomba mnikopeshe, insha Allah nitawalipa. Lakini neno la tatu niliwaambia, nitumeni niwatumikie. Nipo mbele yenu mtumishi wenu na niko tayari kuwatumikia. CCM oye! CCM oye! Niwashukuru sana. Leo sio siku ya mazungumzo, lakini niwashukuru sana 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 kwa mapokezi yenu na kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi na mashirikiano yenu. Nataka niwaombe mashirikiano yetu haya yaendelee kufanyika mpaka Oktoba 10. Wale wenzetu wakisema no reform, si tunasema Oktoba, Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki. Mimi nina hakika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiyo mgombea wa urais ambaye ameteuliwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, yeye tayari mapema ameshashinda kabisa kabisa, wala hatutafuni maneno, hatuumi ulimi wetu. Na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tayari yeye, ile mlikuwa mnasema mitano tena, tayari zamani ameshashinda mapema. Saa 4 5 tunasubiri kwenda kumwapisha tu. Sasa nami mkiniridhia wana Kojani, basi mkiniridhia na mimi mkiniridhia, ikifika Oktoba endeleeni kutiki kwa maslahi ya wanakojani, kwa maslahi ya Watanzania wote. Nami nataka niwaambie wanakojani, barabara hiyo mnayoiona hapo, endapo mtanipa ridhaa tena 2025 Oktoba, ndani ya miezi 4 imekamilika kwa kiwango cha lami, kutoka Mchanga Mdogo mpaka Kichokochwe, kutoka Mchanga Mdogo mpaka Kiwani. Lakini kama hilo halitoshi, mwaka huu fedha tuliosoma bajeti juzi 25 26, basi ile gorofa yetu ya msingi hapa Mchanga Mdogo Kigongonchwa hapo tunaisimamisha rasmi. Mimi nataka niwatoe hofu kwa kuwa mmenipokea vizuri.
Kwa kuwa tumekuwa pamoja tangia asubuhi, na waahidi sitowaangusha. Niwaambie kabisa tuko pamoja kwa hali na mali. Na uzuri kabisa, Wazanzibari, Wapemba, Waunguja wote tumeungana kwa pamoja katika jambo hili. Mimi nawashukuru sana. Niwaombe kitu. Uchaguzi unaokuja kesho kutwa Oktoba 25 hii, yatatokea mengi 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 mengi. Wako watakaosema, wako watakaonena. Naomba muwe wavumilivu, msichokozeke. Wameanza kuchokoza, msichokozeke. Endeleeni kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu ili maendeleo yetu yapatikane kwa wakati na kwa uzuri zaidi. Maendeleo haya mnayoyaona ambayo ametuletea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ni kwa sababu ya amani na utulivu tulionao. Niwaombe sana sana, mara nyingi wakati wa uchaguzi mkuu jimbo la Kojani ndio lilikuwa linaanza rabsha rabsha, lakini waombe sana kwa mara hii jimbo la kwanza kama kutatolewa alama tupate alama 100 za ushindi na utulivu na amani katika jimbo letu na visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Niwaombe jambo jingine, tuwaombee dua viongozi wetu, tuendelee kuyasema yale mema walioyafanya. Vijana, mna nafasi mzuri ya kutumia mitandao. Wako wale ambao fikra zao zimeganda kwenye brain zao, wasomesheni kupitia mitandao. Wana CCM nyinyi ni walimu, toeni knowledge kupitia mitandao, msinyamaze kimya. Yasemeni yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, yasemeni yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yasemeni yaliyofanywa na mbunge wenu, yasemeni yaliyofanywa na mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wake. Lazima tuyaseme, hakuna mwingine wa kunena, ni mimi na wewe. Wewe ukiona naongea sana, mwambie tu Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki. Niwaombe sana, niwaombe sana, tuendelee kushikamana, kuwa wamoja, kuimarisha chama chetu bila kujali rangi, bila kujali mahali gani unatokea. Wana CCM ni kitu kimoja. Akiwa anatokea mkoa wowote, anatokea wilaya yoyote, akiwa ni mwana CCM, huyo ni kitu kimoja, kama kiwiliwili kikipata homa kidole, yani kidole kikiuma mwili mzima unauma homa kwa siku ile, kwa sababu mmoja kati ya kiungo kimepata maumivu. Niwaombe sana tuendelee kushirikiana. Niwashukuru sana wageni wetu ambao mmekuja kutusupport, Mheshimiwa Sofia, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya Mollel, wadau wetu wa maendeleo, tunawashukuru sana. Lakini mwisho kabisa na sio kwa umuhimu, niwapongeze sana wasanii wetu. Mwenyekiti, nadhani umeshuhudia kwamba kumbe hatuhitaji watu kutoka mbali. Nami niwaahidi tutaimarisha na kuboresha vipaji hivi. Lazima tuwe na mashindano ya wasanii kama vile tunavyokuwa na mashindano ya mpira wa miguu. Tuwe na mashindano hayo na tutatoa zawadi nzuri.